JPS Online TV, kwa pamoja tukupashe.
Inaniumiza kwa sababu kwa mtu ambaye alishapitia yale maisha lazima iniumi.
Inaumiza.
Yani mimi nimevaa viatu vyake. Kwa upande mwingine mimi nafurahi kwa kufuatana nimefanya kitu ambacho kina utofauti. Maana nikienda kukitambulisha sehemu yoyote ile watasema ndogo, dogo umefanya. Sio kwamba umebahatisha. Hivyo tu.
Awesome. Bana, tukisema kwamba wale top 3 wa wasanii wa hapa kwetu ambapo labda pengine kwenye upande wa idea ni wakali, hatuwezi tukamwacha Swagger Boy, tumedanganya ama vipi?
Hamjadanganya mzee. Na ndio maana mimi utakuta mziki wangu ufanani kama wengine mapacha.
Hatujadanganya. Au sio?
Mziki ni kama mayai, huu kama huu. Mimi utasikia mziki una tofauti. Utasikia hii sauti sio hii, sauti sio hii.
Au sio? Kwenye nyimbo tunasikia nyimbo zingine.
Yaani zingine, yani ukiingia, yani leo mfano ukiingia studio, ujue nitaleta kitu tofauti ambacho ushawahi kukisikia.
Uhakika sana.
Labda mtu apende nifanye remix. Eh bwana, nimetaka ile ngoma tufanyie remix. Kuna ngoma baadhi hata ukiangalia comment ile mama, kuna watu wanaomba remix.
Wanaomba remix.
Hujakagua kwenye comment?
Ah, zinakuja hizo.
Ah, kuna watu wanaomba, mimi siwajui.
Hawajui lakini waomba remix.
Anaona huyu mtu nitampataje? Labda njia rahisi huyu lazima apitie comment.
Uhakika sana.
Umeona?
Twende kwenye issue moja kwa moja ambapo imeshika headline sasa hivi hapa, watu wanazungumzia kwa kubwa zaidi ni issue ya pia kutokana na All Stars ambapo imefanyika kwa wimbo ambapo ulikuwa ni kumwenzi msanii mkubwa ambapo alikuwa ni Lemwami ama tuseme mfalme ama mfalme wa muziki wa Kibembe ama Bembe to the world Mr. Gave, ambapo alituacha, Mungu kafanya yake ama Bwana katoa na Bwana katoa, au sio? Tuseme kuna wimbo ambapo ulifanyika kwa mastaa wa hapa kwetu, walifanya kazi kabisa, ni kazi nzuri, nimepokelewa kwa ukubwa zaidi, lakini kuna rumors zinasema kwamba wimbo ule umenunuliwa na kila mtu anasema ili jambo kwa namna yake anavyojisikia. Pia tungetaka kusikia kwako wewe kama Swagger Boy star wa hapa kwetu, ambapo unafuatilia sanaa ya hapa kwetu, na kipi cha kuongea kuhusiana na hili sakata?
Mambo ni mengi kuhusiana na ile All Stars ambayo ilifanyika. Mambo ni mengi. Najua kuna wengi walishiriki kwenye msiba ili kutafuta views. Na kuna wengine walishiriki msiba imradi waende kumwenzi mtu. Unajua kuna kupata na kukosa. Ujue kwenye vita. Kwenye vita kuna unakuta matajiri wanafilisika, wa maskini wanatajirika. Yaani kuna kupata na kukosa kwenye vita. Wewe utakimbia, utaacha mali yako, maskini yeye anatafuta mali yako, anabaki mwingine. Sijui umenielewa?
Ya, naelewa hiyo.
Anapita na mali yako, yeye anatajirika. Wewe utaenda kuanzisha maisha unafilisi. Sasa kuna watu pale walienda kutafuta views. Walienda kutafuta views, hawakwenda kwa shughuli, mradi kwenda kumwenzi mtu. Ina maana walienda kutafuta views. Wanajijua wenyewe. Na ndio maana utakuta wimbo wa All Stars unapostiwa kwenye account ya wasanii, sio kwamba kwa account ya msanii. Kwa sababu wanaofanya kazi sio msanii, ni wasanii. Sasa unaposti, mfano mimi Swagger Boy nichukue ile ngoma nende niiposti mimi.
Ni wasanii.
Na kipindi kuna account za wasanii. Hatujawahi kufanyaga All Stars moja, ni nyingi, lakini waliona huyu jamaa alikuwa mkubwa, mimi nikiposti ngoma nitapata views sana. Mbona kuzingine ngoma za wasanii kawaida hujawahi kufanya na ushafanyika ma All Stars au ya mtu kawaida tu ukaposti ngoma hiyo kwenye account yako? Haiwezekani. Kwa nini? Kuna watu walienda kutafuta views na ndio maana walinunua ngoma. Walinunua ngoma, kuna watu walinunua ngoma.
Walinunua ngoma kabisa.
Walinunua ngoma. Sasa alipiga hesabu, unakuta mtu anaenda kununua ngoma, mfano Swagger Boy nikitaka kuimba naye tunafanya business. Nikitaka kwenda kwa Diki nitafanya business. Nikitaka kwenda kwa Nyago nitafanya business. Nikitaka kwenda kwa Chumbo nitafanya business. Nikitaka kwenda kwa Dogozu business. Sasa hiyo yote ni hela kwa sababu watu wote wameshiriki, inabidi ngoma ni post. Nikienda kuonekana kama wote wameimba pale itakuwa imeniongezea kitu fulani kwenye channel yangu. Ile ni mbaya sana.
Lakini kuna kauli zingine zinasikika kwamba kuna baadhi ya ubaguzi ama tuseme kuna ubaguzi ulifanyika kipindi ambapo wanaingia studio. Kuna ubaguzi ulikuwa unafanyika vipi? Kuna wasanii ambapo mpaka leo hapa kwetu wana fan base kubwa na wakifanya kitu kinaenda viral. Kwa wale ndo ambapo wameshiriki kwenye ile kazi. Wale ambapo unajikuta fan base yao kidogo bado ni changa sana, ama tukisema account zao bado ni changa sana, walikuwa wakipigwa mkono wanaambia kwamba wewe bado utashiriki tu kwenye maombolezi ile tu kuonekana pale basi, lakini kwenye kuingiza sauti hapa haupo, au sio? Hiki kitu unaweza kuwa na namna fulani ambapo unaweza kukiongelea.
Unajua kuna negative na positive.
Yeah.
Vitu viwili waga vinaambatana ambatana. Kuna mke na kuna mikono mbili, kuna miguu miwili. Sasa siku zote kichwa ni kimoja tu. Ina maana kuna kuwaga msimamizi wa vitu vyo ndo kichwa. Ukiwa na dimbili utanielewa. Sasa kitu ambacho naweza nikaongea ni hiki. Au watu Wana mambo ya
Wana mambo yao.
walijua wanachokifanya, na ndio maana kuna wengine walipungiwa mkono. Sijui umenielewa?
Yao, najua hiyo.
Ukiwa na dimbili utanielewa.
Wanaelewa wenyewe hapo.
Ina maana mtu ambaye alinunua ngoma anajua huyu simtaki, huyu simtaki, huyu nikimweka hapa kwenye platform zake zote kuna vitu, yaani na watu kwa akienda akajipromote kwenye verse yake, ile ngoma lazima mtu aitafute.
Yeah. Au sio? Yeah.
Sijui umenielewa?
Hakika sana.
Aende itafuta kwenye YouTube channel yangu. Iko razi kugharamia watu kule nyama nini na nini, yaani watu waliambiwa tu na manyama pale, lakini kwenye usanii ni kama mchezo mdogo. Yule ambao unayemdharau unampiga mkono, kesho ndo anaweza kuwa ndo kiongozi kesho. Unajua hizi kazi tunazozifanya zinakuwa na mapinduzi, ni kama kazi za urais. Na ndio maana unakuta rais anapambana sana wasimpindue pale, lakini wakitaka kumpindua wanampindua, hata kwa inageuka hivi. Ni kama sisi watu tunavyoishi, unakuta tunapinduka, tunakuwa marehemu marehemu.
Marehemu.
Na ndio kazi za usanii. Kazi za usanii unayemdharau kesho akakuwa mkuu. Na alikuwa anafikiria founder anaweza kuwa kama founder.
Hapana.
Mimi mwenyewe kipindi mimi naitwa kwenye ngoma ya founder nitatokaje? Kipindi hicho ningana natamba mimi Swaga Boy.
Uko na tamba.
Natamba mimi kipindi hicho Kyzzo Boy wanakuja kuomba, hey, Swaga, naomba collab. Wafeko wananiabudu kipindi hicho. Mimi wananipigia simu nene ikaonekana kwenye ngoma nitatokaje? Niko kwenye ile ngoma nitatokaje?
Upo.
Nipo kwenye ile ngoma. Si walitaga mastaa tukaonekana. Si ndio anataka kuonyesha onyesha mastaa nini?
Mastaa nini wale ambapo kipindi hiko walikuwa nasikia?
Ilikuwa Otra ndio tulienda.
Yeah.
Na nilifika nyuma kweli. Teki ya mwisho akasema, akamwambia Tolo lazima Swaga aonekane. Lakini ilionekana tulikuwa na speed hivi. Nilikuwa natia sura hivi chini. Ukiniangalia vizuri mpaka upozi. Nilikuwa sitaki kuonekana kwenye kamera. Kwa sababu gani? Na mdharau dogo. Sijui umenielewa?
Ulikuwa unadharau kazi lakini hujui kwamba hiyo kazi mapokezi yake itakuja kuwa vipi.
Hapo sasa ndio ujue hizi kazi tunazozifanya ni kama mapinduzi ya urais, ni kama mwanadamu anavyoishi baadaye anaitwa marehemu, jina nageuka.
Marehemu.
Ina maana mtu unayedharau kesho ndo anaweza akakubeba. Imagine sasa watu ambao tulikuwa tunachukulia mastaa na sisi tunajikuta mastaa, labda hata K moja hatuna.
Nachekesha sana maana hata nikiangalia akaunti ambapo imepostiwa kazi ambapo ilikuwa ni All Stars, ni akaunti ya David Kyzzo ndo ambapo wameposti hiyo kazi. Lakini tukiangalia David Kyzzo ni mtu ambapo views zilikuwa ni chache sana kipindi hiki. Alikuwa akiachia kazi zinabuma nini na nini, lakini kazi ambapo ameachia hapo imekuja kama kustua vile.
Na ndio maana nikwambia kuna watu wameona wamesha fail. Plan B wanatumia, labda nitatumia kwa jina la marehemu, imradi nipandisha.
Au sio?
Na ndio maana ukiangalia ngoma inapandisha sana, kwa sababu kila marehemu wote ukiandika tu ngoma ya marehemu lazima ipandishe. Hata interview ya marehemu ni tofauti interview ya mtu kawaida.
Au sio?
Kwa hiyo mtu anapita na brandi ya marehemu. Na ndio maana nikwambia hivi kabla, kuna watu walienda pale kwa ajili ya kutafuta views, sio kwa ajili ya kuenda kumuenzi marehemu.
Au sio?
Walienda na la kwao. Ina maana yule mtu alivyoenda pale inajua kitu ambacho anaenda bora iko riza kugharamia kila kitu. Kwa sababu anajua nikimposti Mr. Gavi, ngoma ikapostiwa kwenye account yangu. Oya, nitapiga views sana. Na ni kweli unakuta one day ni tofauti na ngoma kubwa ambayo anazipigaga.
Anazipigaga yani tukiangalia hata kwa kazi ambazo alikuwa akizifanya siku hizi hapa.
One day unakuta K12, 2 day unakuta K15. Lakini akiachia kwake, hata akiachia na Maria Salome. Saliachia ngoma na Maria Saida Karoli hapa.
Saida Karoli ameachia na Sue.
Aliachia na Su.
Mapokezi tuseme
Mapokezi ni tofauti na ya marehemu. Uongo kweli? Na ndo wasanii wakubwa wa Tanzania alipiga nao, lakini mapokezi yalikuwa ni tofauti. Je, akiachia mwenyewe, alikuwa anachia mwenyewe siku hizi, lakini vitu vilikuwa vye ametangaza EP yake, lakini mapokezi iko tofauti na gisi mapokezi ya msiba imeenda kwenye akaunti yake.
aviendi.
Umeona tofauti?
Yeah.
Ko yeye alivizie bana, mimi siku hizi nimefeli, maana alikuwa shafeli. Kusema kweli, Kyzzo Boy alikuwa shafeli kwenye muziki. Na ameshafeli kwenye muziki.
Kwenye mziki.
Na maanisha
All Stars inaweza ikamrudisha.
awe hamna wale All Stars. Unajua ngoma ya marehemu ni tofauti na ngoma ya kuenjoy muda wote. Ni kama upepo tu unapita. Mtu anaangalia, ndio sio nimemwimbia hivi. Yaani mtu anaangalia ku download ni ngumu. Wewe utaenda ku download nachi. Ile ni season kwa sababu iko na 1 part 1 part 2 part 1 anaimba Diki. Tunaenda season 2 nani anafuatia? Season mpaka gisi watu, yani season iko na season 10.
Unaelewa maana ya season 10?
Una mafumbo.
Yaani mtu kurudia season 1 ni ngumu. Ina season 1 mpaka season 10. Yaani watu 10 ina dakika 10. Ina dakika 10 ya. Kama watu kama 20 ndo wameimba sijui. Kama ina na watu 20 ndo wameimba, ina maana ina season 20. Umeelewa? Kama ni watu 20 wameimba, kama 30 wameimba, ina maana ina season 30. Mtu mmoja anaimba season 1 amemaliza kipengele chake. Anafuatia, anayefuatia season 2. Kama ni nani, ni Nyago, anayefuatia kama ni Franksio season 3. Mpaka gisi utafika watu kama 20 season 20. Tena mtu aje rudilia ngoma kama hiyo, unajikuta na dakika 10. Mtu arudilie kama ngoma kama hiyo.
Inakuwa sio poa.
Ah we. Si bora ana download kama ngoma ya Diki anaweka kwenye simu yake ya dakika 2.
Uhakika sana.
Umeona? Kwa ile ngoma ya kusema eti mubebe ndio kuweke uwe star ni ngumu sana. Anayebebewa pale ni marehemu, ni marehemu, sio Kyzzo Boy, hapana.
Ni marehemu. Uhakika sana. Tuzungumzie hapa ya mwisho ambapo ni tuliona Nyago Man ameachia Charge Remix video siku mbili hapa nyuma, au sio? Unaweza kuwa na namna ipi ya kuongelea ile video? Maana tukiangalia hata kwenye comment watu wame appreciate ubunifu ambapo ameufanya ama idea yake imekuwa ni kali sana. Maana kuna watu wanasema labda pengine inaweza kuwa ni njia mojawapo ya kumwenzi ambaye alikuwa ni msanii Mr. Gave ambapo alifanyaga ile kazi ambapo ilikuwa ni OG, ile pale ilikuwa ni remix. Kwa kunaweza kuwa na namna ipi ya kuongea, maana kuna namna unasema kwamba kuna watu wanafanya hizi kazi ili kukuza akaunti zao ama kutafuta views. Labda Nyago Man alifanya vile kutafuta views ama vipi?
Nyago Man alifanya vile jua kutafuta views. Anajua alipiga remix, ngoma sio ya Nyago Man.
Yeah.
Ngoma ni ya alikosea sana. Hauwezi ukaposti ngoma ya watu japo mwenzio ameshatangulia mbele za yake, ndio posti ngoma kwenye akaunti yako. Haiwezekani. Unajua kuposti ngoma kwenye account, mfano ngoma ni ya kwangu, afu ni ukabidhi ngoma uposti. Ina maana wewe unataka wewe uingize mafanikio. Inatakiwa yani wewe unataka kula mafanikio ya mwenza, na kipindi tulifanya business, tulifanya biashara. Ile ngoma angeacha vile vile.
Angeacha vile vile.
Angeacha vile vile.
Remix. Remix ilipostiwa kwenye akaunti yake Gave.
Uongo kweli?
Kweli.
Kwa nini? Ina maana biashara waliongea, alimlipa yani mfano. Kwa sababu nikifanya na wewe ngoma lazima tulipane.
Yeah.
Sasa alimlipa. Je, alirudisha ile hela ambayo alimlipa mwenzake?
Labda kuna maongezi walikaa chini pamoja na meneja wa Mr.
Nani meneja gani?
Gave.
Nani meneja gani?
Kuna maneno.
Meneja gani? Ina maana yeye aliona pite na brand. Ah, nikiunganisha hapa nitapata view.
Views.
Kuna posti ambayo nilianza kuona, anasema hii charge uliniachia nani ya remix? Uliniachia na nani? Ina maana anza kujikosha kabla. Nilifuatilia posti yake. Eti hii posti, hii charge umeniachia na nani? Ina maana ameanza kujinukuu kwanza, mradi watu waje pokea, ah, ngoja basi ni post. Ile ni mbaya.
Ni mbaya sana.
Ni mbaya. Angeacha vile vile, si imeshapostiwa audio. Asinge posti yeye. Hii video imetengenezewa mwezi siku 2. Alikuwa subiria tu. Wewe unaona kuna vipengele, kuna vingine vipande vya mpya vya Gave.
Hapana, licha ya kuwa vile vipande tu vya pale matukio pale msibani. Mr. tuseme Spy alifanya tu maujanja akaingiza pale.
Uliona vipande vyake vya mpya vya remix?
Hapana.
Ina maana ni ngoma ambayo imepostiwa, mtu ameshafariki.
Shafariki.
Hiyo ni mbaya sana.
Yeah. Au sio?
Umeelewa? Nimefuatilia video, hakuna kipande cha mpya tofauti na vipande vya OG na vya msiba tu basi.
Au sio?
Na yeye ndo amejishuti. Ile ni mbaya. Ile ni biashara, ni mlipa mwenzake.
Au sio?
Hauwezi ukaposti kwenye account ya maana unaingiza hela wewe, unaingiza hela. Yaani unakula kitu cha mwenza.
Cha mwenzako.
Na kama labda akiingiza hela apatie familia hapo sawa, nitamuelewa. Kwa sababu ile ni biashara mzee. Ile hela yote hapo akifanya bwana atangaze. Bwana hii ngoma imeingiza hela kadhaa na tumefanya nayo biashara na hii hela naipeleka
Sehemu nyingine.
sehemu fulani wapokee na wenyewe hela ya mtoto wao basi. Kwa sababu ngoma ni ya mtu wa watu, ni ya mtu, sio ya mtu ya Nyago Man. Umeelewa hicho kitu?
Hata mapokezi yamekuwa makubwa.
Lazima iwe makubwa kwa sababu kila mtu alikuwa anasubiria video, na ukiangalia marehemu ameshakuwa marehemu, kwa kuwa na tofauti tofauti kama na mtu ambaye yuko mzima.
Au sio? Bana, tumemalizia hapo, labda unaweza kuwa na neno moja kwa mafans wa JPS pia na mafans wa muziki mzuri wake Swagger Boy.
Cha kuambia tu wafuatiliaji wa JPS waendelee kufuatilia sana vipindi kwenye JPS, na pia wasikose kumsubscribe Swagger Boy ya Kiswahili tu. Ukiingia YouTube, TikTok, Instagram, ukiingia Facebook andika Swagger Boy ya Kiswahili, japo hatujajiupdate sana kule Facebook, TikTok. Hivi soon tunataka kujiupdate sasa ili tuingie kwenye mfumo system mpya.
Nilikuwa bado kwenye mafunzo, nawapenda sana, nawapenda sana. Na kitu ambacho nataka kuwasanua washabiki wa Swagger Boy na wa JPS, e bwana, kuna kitu kinakuja. Kinakuja kufuatana na platform zangu zote, TikTok, Facebook, Instagram, kutakuwa vitu vikubwa zaidi.
Au sio?
Wale ambao mlikuwa tegemea ndo wana platform kubwa, labda Swagger Boy ndiye atakuwa number 1 Nyarugusu.
Watu waishi nayo hiyo.
Kama kawa.
Hakika sana wapambanaji tumeua kama hivyo na tumetisha. Hakika sana niseme kwamba kuwa the first kuona subscribe au kusubscribe YouTube channel ya JPS, na kwenye mic hapa ni Kudra, behind the camera nipo na Kevin ukimwita Soweto, hujakosea. Chao.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.